Yohana akafunuliwa katika ufunuo akiwa kisima cha Potifa, na akaona kitabu kile ambacho kilikuwa kimeandikwa pande zote, na yeye akasikia sauti, ni nani anayeweza kukifungua kitabu? Aliangalia, hakuna mtu angelifungua kitabu, lakini sauti ikasikika ikamwambia, wacha kulia, wacha kulia. Niguzie mtu mwambie, wacha kulia. By the way, can I bring a very simple revelation? The Holy Spirit was speaking to John kumwambia ya kwamba those things that you don't know, there is one that knows in heaven. Can I repeat myself, my brother? Ya kwamba hayo mambo wewe usiyo yafahamu, usiyo yajua, oh my Father, kuna moja peke yake ambaye anayefahamu.
Amen.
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 Hata yale unaweza fanya sirini, hiyo ambayo mwalimu amemalizia, maana huyo ni mwalimu wa neno. Ndio unaona watu
Over.
lazima hiyo hiyo wakati wa mwalimu lazima hiyo inakujaga tu. Amen. Na choo wakati mwingi, kwa sababu mtu ashikia arenda kuuga atia.
Amen.
Mwalimu lazima hajamalizia. Nikifuatilia kuna mahali amebakisha. Kama mahali nilikuwa nangojea vile alibaki alimalizia last time. Gweteire haria arĩkĩrĩirie ũhoro wa mehia na mũndũ. Amen.
Amen.
Yohana alikuwa anaambiwa kwamba hayo mambo usiyojua kuna Mungu anajua. Sasa hiyo ndio nataka tuachilie Mungu wa mbinguni leo kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni, maana sauti ilisikika. What I know. Amen. Kile ambacho mimi ninajua ni ya kwamba kile kitabu kilifunguliwa na moja tu, Simba kabila wa Yuda. Mambo ya kwenu yote hauiwezi, haui.
Yes.
The history of your life you don't know it. Maana ibuku ambapo lilifungwa na hata wengine walifunga walikufa, lakini unapomjua Yesu, unapomjuana na huyu Yesu ambaye tumehubiriwa kumhusu, hayo mambo yasiyojulikana yeye Mungu anayafahamu, anaielewa sawasawa.
Amen.
Siniwache na kuambia hii wapendwa, ya kwamba usisumbuke, usihangaike, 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 Yesu anaweza. Usihangaike, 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 Yesu anaweza. Yeye mwenye kufungua kitabu tunamwachilia mchana wa leo aweze kukiangalia. Leo Roho wa Bwana alisema kuna kitabu cha Matendo na akasema ni vizuri ujulikane. Sasa kile ambacho Yohana aliona kilikuwa na seal na kilikuwa kimefungwa, hakuna mwanadamu angeliweza. In fact, juu mbinguni malaika hawangeliweza, malaika wote hawangeliweza, lakini ni Yesu peke yake. Huyo mwana kondoo wa Mungu ndiye anaweza. Anataka kumaanisha namna gani? Ya kwamba maisha yako, masomo yako inaweza shindwa. Amen. Wazazi wako wanaweza shindwa. Kipawa kikubwa ulicho nacho kinaweza shindwa, lakini mmoja tu, Simba kabila wa Yuda, yeye anaelewa. Ungenisaidia tu, simame na miguu yako, umwambie Bwana wa majeshi, nisaidie nisije nikakuasi nikakula matunda yale ambayo haikufurahishi, yale matunda ni dhambi, yale ambayo Mungu wa mbinguni haikupendezi, niweze kukuchukiza. Unaweza simama tu kila mmoja isipokuwa wazazi. Wewe mwingine simama tu, simama na miguu yako, maana ni vizuri kutoa dhabihu mbele za Bwana tukiwa tumesimama mbele za Bwana. Nataka ujiombee, uambie Mungu wa mbinguni, kitabu hiki ninatamani Abba Father Bwana, ya kwamba wewe ndio unajua maisha yangu. Kitabu hiki kinaweza kuwa maisha yangu, ni wewe tu naweza kukijua, ni wewe unaofahamu Abba Father yaliyo magumu na mazito Yanawezekana kwako Bwana, yameshindikana kwa wanadamu. Oh my Father, my Master, wewe Simba kabila wa Yuda, nimenyenyekea mbele zako Bwana, na ninakuomba kwa uwezo wa jina lako Bwana, Mungu wa mbingu na nchi, kama vile ambavyo ulivyo mkuu, wewe ni kimbilio na tegemeo, wewe ni ufahamu wangu, wema wa uhai Bwana, utuongezee wema katika uweza wa jina lako Bwana Jehova Jire. Bwana, naomba kwa uweza wako dhambi isije ikatuzuia tukakosa mapenzi yako. May your will be done katika shamba la Edeni. Tusaidie, tusaidie Bwana, ya kwamba mapenzi yako Bwana yataweza kutendeka. May your will be done, O God. Mapenzi yako Jehova, mimi pamoja na wapendwa hawa ambao tumepokea neno lako ya kwamba shamba la Edeni yale mabaya yalifanyika, Baba ulipenda mapenzi yako yafanyike, lakini mwanadamu akaghairi. Ninakuomba unisaidie ya kwamba Bwana wa baraka,
Baba wetu wa mbinguni,
mapenzi yako Oh Baba izwe.
yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako
Yatimizwe kwa wadada, yatimizwe kwa vijana, yatimizwe kwa watoto. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh, nasema, nasema ndio, nasema ndio Bwana, nasema Baba, nasema ndio, Jehova, nasema ndio, nasema ndio Bwana, nasema Oh, nĩndoiga nĩguo, nĩndoiga.
Ndio. Ndio.
Ngai wakwa nĩndauga nĩguo. Nĩguo. Nĩndoiga. Takatifu wa takatifu ishiye milele, nasema ndio. Neno lako ni la haki na hata la kweli. Tusaidie tusije tukapotoka katika mapenzi yako, maana kabla yako wewe Bwana kulikuwa na neno, na neno lilikuwa lako Bwana. Tunahitaji kulila lile neno liingie ndani yetu, kama vile ulimwambia Ezekieli 3 ya kwamba akule neno liingie ndani yake. Jehova, tusaidie kukufahamu na kukujua, yale ambayo hatuyajui tukaweze kuyajua. Na Bwana wa baraka, ninakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako. Mfalme wa falme, unajua kile kitabu ambacho kimefungwa juu ya maisha yao, na wewe ndiye unaweza kukifungua, maana wewe ndiye Yesu kabila wa Yuda. Kifungue kile kitabu Bwana, nuru na mwangaza na ikaweze kujulikana. Asante Mungu Baba kwa sababu ya mnenaji, asante kwa neno ambalo ametufunza Bwana, zidi kumjaza na ufunuo mkubwa ambao umetoka kwako Elohimu. Tunalipokea neno lako Bwana tukikushukuru Jehova, katika jina la Mungu Baba na la Mwana Mtakatifu naomba na amina. Asante Baba kwa sababu ya sadaka ambayo imetolewa na watu wako. Ninapenda kuibarikisha Mungu wa mbingu na nchi Bwana. Baba, bariki watoto wana wanao Bwana ambao wametoa. Wametoa kwa moyo safi na upendo mwingi Baba. Jehova, nimewakabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu wa mbinguni neno lako ametimiza. Lifuatilie neno lako liyo hai, likatimie sana juu ya maisha yao. Bwana, kuna wale wamependa kutoa lakini hawakuwa nazo, na waombea kwamba Mungu ukaweze kuwakumbuka katika jina la Yesu mwana wa Daudi, mfalme wa falme, Abba Father, naomba wiki ijayo wafungulie njia, milango yao ikaweze kuwafungukia, wakapate kuona wema wako. Hawatakuwa wanaingia kanisani mikono mitupu, kama vile neno lako limetuamrisha Bwana. Ninakuomba tu Baba Father Mesaya, ya kwamba nguvu na utawala ni wako Jehova, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Jehova, wasongeshe mbele, wainue hatua ingine, uwafungulie milango ya kazi, wapate ya riziki ya kula na ya kunywa, na jina lako litainuliwa na hata litahimidiwa. Wakipata baraka za kukutolea Bwana, tutakushukuru Imanueli, katika jina la Mungu Baba. Ninazibarikisha zinapofanya kazi katika madhabahu haya, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana Mtakatifu naomba na hata naamini. Amen.